Kaulawa, unajua ni kijana mzuri sana, mpole, mtanashati, mwenye huruma, upendo kwa kila mtu, si watoto wala si wakubwa, mpaka inapelekea wasichana wote hapa kijijini wanakugombania wewe. Sasa kwa nini usichague hata mmojawapo wa kuweza kumuoa? Mfano kama yule Amina na Salma, wale mimi ni marafiki zangu, nakaa nao sana, nashirikiana nao vitu vingi, tunaazimana vitu vingi, tunabadilishana mawazo. Naogopa isije kupelekea baadaye ikaleta matatizo kwa sababu ya mimi kukaa karibu na wewe.
Nikuulize kitu.
Niulize.
Kwani unanipenda?
Kupenda? Wewe nani amekwambia mimi nakupenda?
Macho yako yanadhihirisha kuwa unanipenda.
Hapana, sikupendi kimapenzi, ila nakupenda kama rafiki yangu tu Kaulawa.
Sawa. Vizuri. Ila sasa swali ni moja tu. Una uhakika na unachokisema?
Ndio.
Mbona nikikuangalia naona kabisa katika moyo wako una maumivu makali. Sijajua ya nini haya.
Hamna.
Mbona mapigo ya moyo yanaenda mbio?
Wewe Salma. Na Salma. Wewe binti, hebu simama kwanza. Yaani bora hata nimekuona. Hivi wewe ulisikia tulivyosuluhisha pale nyumbani ndio kwanza ugomvi umeishia pale? Yaani mimi na wewe ndio kwanza ugomvi unapamba moto. Yaani unanifuatilia sana kwenye maisha yangu. Wewe umefikia unanifuatilia mpaka kwenye mapenzi yangu.
Haya, vita gani unasema wewe?
Wewe unajifanya hujui. Unanifuatilia mpaka unataka kuingia kwenye mapenzi yangu kati yangu mimi na bwana wangu Kaulawa. Mimi nakwambia hivi, yaani kujihadhari kwako labda uachane na bwana wangu.
Mdogo wangu, unyoosha maelezo. Mapenzi gani unayozungumzia wewe?
Kwa hiyo hujui. Haya, yaani na mimi mwenyewe sitakubali uniingilie kabisa. Hivi wewe kwa nini usitafute type yako tu hapa kijijini? Mbona wanaume wamejaa wengi sana?
Mimi wewe nashobokea. Nashobokea mapenzi yako mimi.
Hujui au?
Yaani bila hata aibu unaongea hivi. Mdogo wangu, hata haya uoni. Alafu usichokijua mimi mwanaume ananipenda mimi. Na kwa taarifa yako, ameniambia ananioa.
Sasa si unataka tushindane kweli? Yule kwanza bwana ndo type yangu mimi. Bwana katoka mjini, mimi mwenyewe wa mjini ndo nawajua vizuri. Kwa nini wewe wa kijijini usitafute tu akatamkaa ndo saizi yako wewe? Mbona unapenda kunifuatilia wewe?
Yaani usichokijua mdogo wangu, kutoka mjini sio tatizo, hizo nyota.
Kwa hiyo ndo unajikuta una nyota sana. Kwanza mbona mtu mzima tu? Kwa nini unapenda kufuatilia fuatilia maisha ya wadogo zako wewe? Kwa nini usiishi maisha yako? Wanaume mbona wamejaa kibao? Mpaka uje kumchukua bwanangu mimi? Wengine hujawaona? Nakuuliza wewe, wengine hujawaona? Una hata aibu.
Pesa ya mbuzi, alafu nyota yangu inang'aa. Ndio maana bwana kanipenda mie. Na kwa taarifa yako basi kaniambia atanioa.
Eti kaniambia atanioa. Sasa nisikilize. Kama ni vita ulioanzisha ndo kwanza inaanza. Kama ni wanajeshi ndo kwanza wanaanza kuingia vitani. Upo.
We, amekwambia nani? Kakwambia nani achana na bwana wako? Yaani yule sio bwana wako wewe, mimi ni mume wangu, tena mume wangu mtarajiwa, baba watoto wangu, kwa taarifa yako. Na ukae ukijua hilo. Habari ndio hiyo na hiyo ndio habari. Utaisoma kaniki maandishi uyaone.
Mara kadhaa unaponiita naitika, Na nakuja na kusikiliza. Najaribu kusikiliza unachokitaka kukizungumza au uzungumzi chochote. Sijajua unamaanisha nini. Hebu funguka niambie ukweli, una tatizo gani?
Kaulawa, nataka nikwambie ukweli. Kaulawa, unajua ni kijana mzuri sana, mpole, mtanashati, mwenye huruma, upendo kwa kila mtu, si watoto wala si wakubwa, mpaka inapelekea wasichana wote hapa kijijini wanakugombania wewe. Kwa nini usichague hata mmojawapo wa kuweza kumuoa? Mfano kama yule Amina na Salma, wale mimi ni marafiki zangu, nakaa nao sana, nashirikiana nao vitu vingi, tunaazimana vitu vingi, tunabadilishana mawazo. Naogopa isije kupelekea baadaye ikaleta matatizo kwa sababu ya mimi kukaa karibu na wewe. Kwa mimi naona ni heri mchague mmoja wapo uweze kumuoa Kaulawa.
Sawa. Labda nikuulize swali moja. Mimi na wewe ni wapenzi?
Hapana, sio wapenzi.
Jibu ni hapana. Sawa, basi na mimi nakujibu kwamba mimi na Salma, mimi na Amina sio wapenzi. Sijaona tatizo hapo. Inaweza kusababisha mimi na wewe tukagombana, au mimi na akina Salma tukagombana, au nyinyi mkagombana.
Sawa, lakini kumbuka wale tayari washaonyesha hisia zao juu yako, tayari wameshakuonyesha kwamba wanakupenda. Kwa mimi kwa kukushauri rafiki yangu, ni heri umuoe mmoja wapo.
Nikitazama macho yako yana kitu ndani ya moyo wangu, na nikatazama sura yako inaashiria upendo kwangu. Pia hata nikiangalia pua yako unavyoniangalia, nahisi kabisa kuna upendo ndani yangu. Una uhakika na unachokisema?
Ndio, na uhakika.
Upo tayari unioe?
Ndio.
Kwa jinsi moyo wako unavyodunda sidhani, lakini acha niamini jambo ambalo ulisema. Nitaoa, nitafanya kile ambacho umeniambia.
Shogangu mwenyewe eh? Shogangu. Alafu mbona mkuja kisimani peke yako? Yaani hata kunipitia.
Nikupitia wewe ndio na mimi.
Yamekuwa hayo. Kila siku shogangu unanipitiaga. Tunakuja wote kisimani kuchota maji. Kwani leo imekuwaje?
Yaani lazima uje na mimi kila siku.
Makubwa tena hayo. Alafu shogangu, mbona siku hizi sikuelewi? Yaani sikuelewi hata kidogo.
Yaani shoga yangu wewe, unaga hata cha maana unachonishauri. Yaani kazi yako ni kunivunja moyo tu.
Hii shogangu. Ina maana mambo yote mimi nakuambiaga na kuvunja moyo. Yamekuwa hayo tena shogangu. Eh? Ina maana yaani ushauri wangu wote unakushauriaga. Yaani wewe utakaje kabisa kunisikiliza, ndio maana yake. Ina
Alafu tambua nikwambie kitu. Yaani yule mwanaume mimi nampenda. Yaani afu siwezi kuishi bila yeye. Kwa hiyo hauna hata cha maana unachonishauri zaidi ya kunivunja moyo.
Hapana shoga yangu, ni wewe mwenyewe unajikatisha tamaa mapema. Alafu kingine nikwambie kitu shoga yangu, basi mwenzako yule bwana yule, yaani kila siku anakuja nyumbani kwetu nakwambia, kila mahali nikikutana naye, yaani analalamika kuhusu mimi, yaani ananiambia mimi nampenda, nampenda sana, nataka nimuoe, nataka nifanyie vitu vingi, yaani chochote anachokitaka mimi niko tayari kumfanyia shoga yangu. Alafu ananiambia mimi nakuvunja moyo tena. Ha, sio kweli.
Hivyo mbona mnafiki sana? Eh? Leo unakuja na hili, kesho mara mmemkuta na mwanamke, mara leo ananipenda. Hivi mbona utulii?
Mimi tena nimekuwa mnafiki.
Hebu subiri. Cha ukweli kipi? Ulomfumania anaonipenda au ulomkuta mwanamke?